Ni swakilo ya mzuri ya mzuri ya mzuri kabisa. Sa mie mkubwa, nyinyi mkubwa mie. Na hapa ndo watoto yangu. Unaona? Sasa na kama ndo watoto yangu, ifuke nibakomalishe muentere ya mzuri. Baba alikuwa na chinjwa adabu. Ko alikuwaka mtu mwenyiko na mali ya mingi ya mingi sana. Nde huyo vile nangulo chitano. Alikuwaka na mashamba 26. Alikuwaka na mangombe 666. Uzi ilikuwa ina hata hesabu. Makuku abe nunde bubile ntebonyekele.
Leo utaniona leo. Nyama mjini.
Ni hapa hivi nimeshakuwa na furaha.
Tusikuna pelekana pelekana mjia.
Hapana kabisa.
Eh, ndio vile.
Ndo sawa sawa.
Eh.
Shida.
Haina maneno.
Hakuna hata maneno.
Eh, tunakuwa marafiki tangu leo.
Hakuna shida. Yaani tangia leo. Mimi na wewe marafiki.
Iko hivi.
Ay.
Kwa tena.
Samahani dada.
Mama.
Ah, safi. Naomba nisaidie kutukia maji.
Maji tu kakangu.
Ndio.
Haina shida.
Asante. Ah, mtoni umejaa.
Ndiyo, na mimi nashangaa.
Ah, alafu maji machafu. Oh, mimi naitwa Dinamiki.
Sawa.
Ah. Ila samahani kidogo tena bila usumbufu. Unaishi katika kijiji gani hapa?
Mimi naishi mtaa wa kwanza hapo kwa Babu John.
Mtaa wa kwanza hapo kwa Babu John.
Ndiyo.
Ah, kwa Babu John.
Ndiyo, huyo huyo.
Namfahamu sana. Haya, poa. Ila unaweza ukapendelea siku moja nije kuangalie.
Sawa. Haina shida, karibu tu nyumbani kakangu.
Haya, poa.
Sawa.
Nimeshukuru.
Wewe Debora, ulikuwa unioni?
Be dada. Sikuwa nakuona dada.
Njoo nitoe. Wewe Debora, wai.
Narudi kuosha vyombo dada. Sijamaliza kuosha vyombo. Dada. Mbona umekaa sana?
Kuna kaka fulani ameniambia nimtekee maji na maji yenyewe yalikuwa machafu sana. Alafu kaniambia kwamba anaitwa Dinamiki. Vipi? Ushawahi kusikia hiyo jina kwenye mtaa huu?
Dada, yani hilo jina yani dada ni ngeni sana kwa upande wangu.
Inaonekana ni mgeni. Haya basi. Mimi naingia ndani.
Haya dada.
Dinamike.
Na? Ya nakuja.
Wewe unachipodoa mule ndani.
Hamna, karibu.
Sawa vipi?
Ya, fresh karibu.
Niambie.
Ah, tupo ndugu yangu. Karibu kiti cha. Mwingine anasemaje?
Salama, niambie.
Hapo usubiri kwa kidogo. Ukija kunitembelea wewe. Ni aje huko?
Ah, kimya.
Na jipya.
Nipe hiyo safari sababu nipate sasa hivi.
Na jipya kabisa. Unajuaje?
Yeah.
Yaani leo hii mchana, yaani nimeona mtoto mzuri.
Yeah.
Yaani kule mtoni ambako nilikuwepo. Ah, ni balaa.
Mimi nakufuata kwa mletu ya shule naanza mbele ya mwanamke. Amesemaje mwanamke?
Da! Hajasema lolote.
Kumbe
Bali nimeona tu. Sasa sijamuelezea kitu chochote kile, ila nimemuelezea kwamba ipo siku nitakuja kuangalia nyumbani kwenu.
akakujiaje?
Afu akanikubalia tu vizuri.
Kweli.
Yes.
Hivi umezamiria kuoa hivi?
Kwa kisi nilivyomuona. Ah, yani hapo kabisa.
Sasa kwa mfano tufika kule anatupa mkwala amekataa.
Hamna cha mkwara bwana, jiamini. Sawa.
Poa, mimi nipo, utanipita nyumbani tunaenda usijali.
Kesho yani jiandae fresh.
Poa, sitoki nitakuwepo. Sawa Dynamic, mimi naenda. Nikitaka kwa mzee nimuone kidogo.
Sasa ulijiandaje kuhusu shule?
Ah, mimi kazi ni kwako tu, nimeshakuwa tayari.
Poa.
Poa, tuko pamoja.
Haya. Acha nikupeleke kidogo.
Yeah.
Au ndio mwaka wangu wa mwisho. Mimi nataka kumaliza chuo. Sasa nataka upate mtu mkondo wangu kama mimi. Naomba usome mdogo wangu. Uwe kama mimi mkubwa wako. Sawa bwana.
Ndio, nasikia.
Sasa maharage tutamaliza saa ngapi? Naomba tafute kingine chakula ambacho tutatumia. Mimi naanza sikia njaa muda huu.
Oi.
Oyo. Bila samani.
Sasa hivi. Tunaanzia kwa na dada mmoja muita
Bwana anaitwa Adija. Unaweza kupafahamu kwao?
Adije Bonge hivi.
Unaweza kupafahamu?
Ndio.
Naomba tuelekeze.
tuelekeze basi hapo.
Maeneo yapo nyuma hivyo.
Tuelekeze basi.
Hata kwa kidole.
Haina shida, twende hivi.
Yeah.
Maeneo ya pale.
Ah. Sawa, tunashukuru eh.
Pale. Okay, asante bwana.
Haya, kwa pamoja.
Asante.
Karibu.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Samahani kidogo.
Ndio mwenyewe.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Karibu.
Haya. Ya. Hadija.
Abe.
Ya. Kama nimeweza kufika hapa,
Ndiyo.
najua kwamba nilikuahidi kwamba nitafika hapa. Na nimeona hapa ni rafiki yangu anaitwa Alpha. Alpha, nimemuona hapa anaitwa Hadija. Ndiyo niliyokuelezea kule nyumbani. Kiukweli siku ile tulipokutanana, najua kwamba angalau sikuzungumza chochote, lakini nimeenda na kitu fulani nyumbani kwetu. Kwa mengine ni kusema kwamba uliweza kunivutia sana, na hadi kwa sasa hivi nimeshindwa hata kukaa peke yangu, hadi nimewajibika nifike hapa nikuje kuambia wewe. Kiukweli nakupenda sana Hadija. Nimetokea kupenda toka moyoni mwangu. Ni sijui kwamba kuna mtu awaye yoyote ambaye nimeshawahi kumpenda sana zaidi yako. Tambua kwamba sina mengi sana kuongea, bali ni hayo tu. Ningeomba nipate jibu nzuri sana ambalo litakalo nifanya hata mimi pia niwe na raha katika maisha.
Ya, kuna kitu nataka niongezee dada yangu. Nikusema hivi, huyu jamaa kweli anakupenda na yuko tayari kwa lolote lile. Sio labda mazana anakuja kuchezea maisha yako bure, la si anakupenda na wameshamruhusu kwa kuoa.
Ndiyo.
Ndio maana ameangukia kwako.
Sawa, nimekusikiliza. Naona. Samahani kidogo, maana sijakuwa na la kusema hapa. Ungenipa muda kidogo nijifikirie.
Kweli kupashia muda haijakuwa tija, lakini nipate maneno mazuri tu na majibu mazuri tu ambayo atakao nifurahisha. Umeonaje rafiki yangu?
Ya, ndio hivyo. Ya wewe muwazi, ufikirie mpaka lini?
Wewe mwanamke mzuri. Ningeomba isiwe siku nyingi sana, labda ungenipashia muda wako mzuri, muda mwafaka utakaofika.
Usijali, naomba uje kesho.
Asante, nimeshukuru.
Haya.
Sisi tunawajibika kwanza kuondoka.
Mimi naishi hapa.
Poa. Samahani dada.
Mambo.
Ah, safi. Naomba nisaidie kutekea maji.
Maji tu kakangu.
Ndio.
Haina shida.
Asante. Ah, mtani umejaa.
Ndiyo, na mimi nashangaa.
Ah, alafu maji machafu. Oh, mimi naitwa Vijana.
Sawa.
Ah. Ila samahani kidogo tena bila usumbufu. Unaishi katika kijiji gani hapa?
Mimi naishi mtaa wa kwanza hapo kwa Wabujoni.
Mtaa wa kwanza hapo kwa Babu John.
Ndiyo.
Ah, kwa Babu John.
Ndiyo, huyo huyo.
Namfahamu sana. Haya, poa. Ila unaweza ukapendelea siku moja nije kuangalie.
Sawa. Haina shida, karibu tu nyumbani kakangu.
Haya, poa.
Sawa.
Nimeshukuru.
Tena.
Asante.
Karibu.
Haya. Ya. Hadija.
Abe.
Ya. Kama nimeweza kufika hapa,
Ndio.
najua kwamba nilikuahidi kwamba nitafika hapa. Na muona hapa ni rafiki yangu anaitwa Alpha. Alpha. Yeah. Namuona hapa anaitwa Hadija. Yeah, ndio niliyokuelezea kule nyumbani. Na kiukweli siku ile tulivyokutanana, najua kwamba angalau sikuzungumza chochote, lakini nimeenda na kitu fulani nyumbani kwetu. Mambo mengine ni kusema kwamba ya, uliweza kunivutia sana na hadi kwa sasa hivi nimeshindwa hata kukaa peke yangu, hadi nimewajibika nifike hapa nikuje kuambia hilo. Kiukweli nakupenda sana Hadija. Nimetokea kupenda toka moyoni mwangu. Nisijui kwamba kuna mtu awaye yoyote ambaye nimeshajawahi kumpenda sana zaidi yako. Tambua kwamba sina mengi sana kuongea, bali ni hayo tu. Ningeomba nipate jibu nzuri sana ambalo litakaonifanya hata mimi pia niwe na raha katika maisha.
Ya, kuna kitu nataka niongezee dada yangu. Nikusema hivi, huyu jamaa kweli anakupenda na yuko tayari kwa lolote lile. Sio labda unazana anakuja kuchezea maisha yako bure, la sivyo anakupenda na wameshamruhusu kwa kuoa.
Ndiyo.
Ndio maana ameangukia kwako.
Sawa, nimekusikiliza. Unaona. Samahani kidogo, maana sijakuwa na la kusema hapa. Ungenipa muda kidogo nijifikirie.
Kweli kupashia muda haijakuwa tija, lakini nipate maneno mazuri tu na majibu mazuri tu ambayo atakaonifurahisha. Umeonaje rafiki yangu?
Ya, ndio hivyo. Ya wewe muwazi, ufikirie mpaka lini?
Wewe mwanamke mzuri. Ningeomba isiwe siku nyingi sana, labda ungenipashia muda wako mzuri, muda mwafaka utakaofika. Ya, nimeshawasili. Najua kwamba nimeshakuja nikuja kupata jibu langu kiukweli, kama mtego wangu umenasa, nakuja sasa kuchukua jibu langu. Kama kweli umeridhia au bado hujaridhia.
Kweli? Yaani kitu ambacho hujui tu. Nilivyobakia hapa, yani moyo wangu sina amani. Yaani nimekupenda sana.
Nimefurahi sana.
Kweli.
Kweli, uko serious?
Yaani huwezi amini.
Nimefurahi sana. Yaani sana, ni kitu ambacho sikuwa nakitegemea kama kinaweza kikatokea hivi. Lakini natambua kwamba moyo wangu ulikuwa umeshakuwa vizuri kwamba ya majibu yanatoka vizuri. Basi nimeshukuru. La, najua kwamba hauna simu.
Simu nayo lakini bado iko chaji.
Ipo chaji.
Ndio.
Aya, utakapofika hapo utachukua namba zangu.
Ah, wewe chukua tu.
Aya, nipe. Unasema 07
0766 6 37 84 9.
66 6 tena 37 9.
Ndio.
Nitakupigia jioni.
Haya. Andika kwanza jina langu nione.
Adija mpenzi wangu.
Sio hivyo.
Adija.
Umekosea. Sasa mimi siwezi andika mwenyewe.
Adija Dinamike.
Haya. Sawa.
Takubipu au nitakupigia?
Utanipigia tu mara moja.
Yes, hamna shida.
Sawa.
Mwenzao siamini. Yaani nimepata bonge la handsome.
Ehe. Umepata bonge la handsome.
Ndiyo.
La wapi?
He, shule mtoto wa mzee nani ule baba tajiri tajiri hivyo mjui?
Nani? Ni wa wapi huyo?
Bwana, acha kujipoteza.
Niambie. Yaani wana hela rafiki yangu. Yaani pale shika kabisa na mikono miwili. Sijui utaniambia nini.
Mwenzio sina la kusema, maana nimeshapenda. Sina la kusema kabisa. Yaani nimempenda mno sana.
Nimempenda sana. Wewe sasa utafanyaje? Wazazi wameshajua, umeshapata taarifa?
Mimi siwezi kuambia wazazi wangu haraka kwa sababu hivi na si bado sijamaliza masomo.
Kwa nini? Sasa umwambie sasa utafanyaje na umempenda? Chagua, utaolewa au utaolewa au utafanyaje?
Ndiyo, nitaolewa.
Sasa na shule
Hata shule nitamaliza.
au utamaliza, utamalizaje na huku unasema unataka kuolewa?
Sio hivyo. Nitamaliza kwanza shule baadaye ndo naolewa.
Nikwambia Hadija, we mwenyewe hapo wazazi wako wanakusomesha kwa shida na maisha huko kwetu vijijini.
Ndiyo.
Kwa hiyo unathamini kuolewa kuliko kwanza uache unamaliza shule.
Mimi tayari nimeshakwambia kwamba babake ana hela, atanilipia.
Sasa kwa hiyo utaolewa afu ndo baadaye utakuwa unasomea kule.
Sio hivyo, nitamaliza kwanza shule.
Alafu baadaye ndo unaolewa.
Ndiyo.
Haya basi poa, kama ndo maamuzi yako hiyo rafiki yangu. Haya.
Haya bwana, acha nikupeleke.
C'est trop dur d'être une fille, bien trop dur d'être une fille, quand personne dans votre vie ne vous sourit. C'est trop dur d'être une fille, bien trop dur d'être une fille, quand on sent que le bonheur toujours vous fuit. Quand il n'y a personne sur votre chemin pour vous tenir la main, quand on n'a pas quelqu'un qui vous soutient, quelqu'un à qui l'on tient, quand on se sent toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. C'est trop dur d'être une fille, bien trop dur d'être une fille, Se sentir bien trop sage toutes les nuits. C'est trop dur d'être une fille, bien trop dur d'être une fille, de ne pas mettre un visage sur ses envies, de se dire qu'il n'y a pas quelque part quelqu'un qui pense à vous, de tant rêver mais sans jamais savoir si vos rêves sont fous, de se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. D'avoir tellement de tendresse à donner, mais sans savoir à qui. D'avoir tellement envie de partager, sans savoir avec qui. De se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. De se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. De se sentir toute seule sur la terre, d'avoir tellement de tendresse à donner, mais sans savoir à qui. D'avoir tellement envie de partager, sans savoir avec qui. De se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. De se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille. De se sentir toute seule sur la terre, dans une pauvre vie solitaire, sans qu'un garçon ne vous sourie, c'est dur d'être une fille.
Moja.
Ije. Hapa 200,000 hapa hivi.
Mbili.
Ndio. Tena bei nafuu sana ise.
Nipunguzie bei mtu.
Kwa hiyo hapo na ngapi? Mimi nakwambia 200,000 punguza kidogo tu alafu nakufanyia tena kwa bei nafuu sana.
Kama vile ni 50 hivi.
50?
Yeah.
Ah, basi kwa laki.
Leo wakatai asubuhi hii.
Yaani hii hapo mpeleka mwili mwaka sia, yani anapeleka nyama. Hii hapa ndio ile usiende Kariakoo.
Kweli eh?
Ah, ndio hii.
Ah. Basi 80 basi.
80? Sawa basi na ni 70 fresh. Nakupa hizi mzigo.
Ah, biashara iko sawa biashara. Biashara hapa vinaendelea vizuri. Sawa. Si unajua tena.
Ah, boss karibu baba.
James.
Baba.
Kazi inaendeleaje?
Haya, kazi kwa shwari kabisa.
Oh. Kazi iko sawa.
Kwa fresh kabisa.
Safi sana. Ah, naona vitu vinapungua. Vitu vimepungua.
Naona hapa kuna wateja wengi sana.
Wateja wanafika tu vizuri Ah.
kabisa.
Kama hizi fashion naona kama vile zimepungua.
Zimepungua, lakini mnataka mnunue zingine ili ziko na nini. Hizi ndio zinachukua sana.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima nani
Lazima Si hapa shilingi ngapi? Karibu.
Kaka. Hadi vitu vinapungua.
Hapa 200,000 ndugu yangu.
Lazima mambo yaende vizuri.
Yes, hakuna bei ya kushusha.
Hapo unapunguza 100,000 hapo mzee unapeleka mzigo.
100,000.
Ndio.
James?
Baba.
Tuwasiliana baadaye.
Yeah. Mimi nataka kusafiri kwenda shule.
Ndio boss.
Sasa Unamwona mdogo wangu?
Ndio. Super huyo.
Super. Nafikiri kwamba ndio atakaye baki hapa, ndio atakayeanza kuangalia vitu jinsi vinavyoendelea.
Ndio boss. Ndio.
Na mambo mengine ambayo ataanza kosa hapo, unanipigia simu, unanijulisha, afu najua mambo mengine jinsi atakavyoenda.
Haina shida. Kabisa.
Sawa?
Haina shida.
Ya. Nafikiri kwamba hakuna tatizo.
Ndio bosi wangu.
Okay, haina shida.
Sawa baba.
Basi mimi naondoka.
Fresh baba.
Takuja tena kuonana baada ya mwaka.
Sawa, safari njema baba.
Asante.
Ah.
Haya, baki vizuri. Kazi endelee vizuri. Chapa kazi vizuri. Hatua kwa hatua.
Ndio bosi.
Okay.
Kamba mdogo.
Maraba.
Kaa tu ba mdogo. Mimi naona kama vile safari yangu imenienea. Naenda shuleni ba mdogo.
Unaenda shule?
Ndio.
Hadija, nisikize kwa makini sana.
Na? Ndio baba.
Nakumbuka kaka alikuagiza hapa kijijini kwa sababu uje ukasomea hapa kwangu.
Ndio baba.
Na kuomba sana Hadija, nenda ukasome. Ila sasa huko shuleni kumbuka kuna vijana wengi sana ambao wanakuhitaji. Na nimetumia ada kubwa kwa kusomesha wewe. Kwa hiyo nakuomba mtoto wa kakangu kasome, kwa sababu shule ndio msingi wa maisha. Nakuomba sana ufanye hivi jinsi nilivyokuelekeza, usitanitanie na wanaume, kwa sababu kukumbana wanaume wanaweza kukubebesha ujauzito.
Haya ba mdogo.
Haya, safari njema.
Sawa.
Sasa tatizo wewe rudi.
Sasa kakaangu, unaweza penda Mungu akusaidie popote pale unapoenda. Na Mungu akusaidie yani.
Poa dogo, sijali, kama nilivyokuambia, wewe baki.
Sawa kaka.
Ni mwaka mmoja tu, sio kama tutabaki na miaka 6 sijui ngapi, ni umoja tu. Kwa tuko pamoja.
Yaani kaka, naweza penda Mungu akusaidie mahali popote ule yani.
Sasa usijali, nakutakia ulinzi mwema.
Safi kaka. Nashukuru sana.
Poa.
Bila mechi. Hapo umenichosha.
Wow. Mama.
Nimeshakutafuta sana. Ndoto mlikuwa wapi?
Da, tulikuwa hotelini.
Alfa yuko wapi?
Alfa yupo.
Ona sasa mwe mwenzangu.
Yule kule.
Wewe Alfa. Vipi mlikuwa wapi?
Ndio tunataka kuja kutazama wanafunzi wote wako nje kucheza mpira nini. Sisi hatujui kucheza mpira.
Yaani nishawatafuta hadi nachoka.
Pole sana.
Nimeshazunguka hapo shuleni kote na watafuta.
Mpaka kulikuwa watu ndani.
Yaani sikukuta hata mtu.
Ya, sio ndo hapo hapo nje hapa.
Na ndio maana nikaamua nije kukaa hapa.
Basi ngoja mimi nabeba begi tunaenda.
Haina shida.
Oh.
Sawa.
Sasa ulifika na saa ngapi?
Mimi nilikuwa saa 7 hivi.
Saa 7?
Ndio.
Sisi tumefika na saa 5.
Kweli?
Eh.
Ushakuwa kiasi.
Sana.
Basi tunaenda tumuoneshe chumba chake tunaenda.